Basi asante sana. Asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante sana wote ambao mmeamua kuwa nasi ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga ama maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, basi ni amani amani kama mbinguni, na amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Basi kuvimba macho, kuvimba kuvimbiana, wameamua kumalizana, wameamua kumalizana. Sasa kifupi, kuna watu wakasema hapana bwana, tuna Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, nyie ndio mlisema nyie ndio mlisema kwamba Israeli wako vizuri sana, Israeli hawapigiki, Israeli taifa kubwa, wako vizuri. Mbona sasa Israeli wanapigika? Mbona sasa Israeli wanachapika? Sasa nawauliza ndugu zangu nyinyi, nawauliza, vita ni kupigana, ndio maana vita. Neno vita, ukisikia kuna vita, maana ni kwamba kuna watu wanapigana. Mwenye nguvu anataka kumuonea ambaye ana nguvu, na ambaye ana nguvu amechoka kuonewa, anaamua sasa kusimama kupambana na mwenye nguvu. Kwa hiyo vita ni kupigana, nipige ni kupige, ndio maana vita, ndio maana vita, yaani piga ni kupige, ndio maana vita. Sasa unataka Israeli asipigwe, kwani wao Israeli wao ni Mungu? Kwamba Israeli wao wasipigwe, yani kwamba wao ni wakina nani? Wasipigwe wao ni wakina nani? Sababu katika vita tushazungumza mwanzoni kabisa kwamba katika vita hamna mshindi. Hamna mshindi katika vita. Hakuna kabisa mshindi katika vita. Vita ni malengo. Watu wanaangalia malengo. Je, malengo yametimia? Lengo kwa katika vita watu wanaangalia malengo. Ndio jambo ambalo watu wanaliangalia sana. Malengo ya kivita yametimia. Kwa mfano lengo, kwa vita vya Iraki Marekani hakushinda. Marekani hakushinda vita vya Iraki. Una kumbukumbu vizuri, kama kwa unafuatilia vizuri na unajitambua, maana kuna watu wengine kwa sababu ya mahaba yao na mapenzi yao hata wanapoona wanaambia bwana ukweli ni huu hapa, anasema hapana ni uongo. Bwana ukweli ndugu yangu ni huu hapa, hapana ni uongo, sio kweli. Wako watu wanaamini ya kwamba utasikia wanadanganyana huko watu, Hamas wanashinda, Hamas wanashinda. Ndio tukatai Hamas wanachezea, wanawapa shida Wayahudi. Hamas si wazee wa kazi, na ule si mji wao, si wamevamia nyumbani kwao. Changamoto Hamas wanatoa kubwa tu kwa Wayahudi, kubwa sana. Hamas wako vizuri sana, hilo halina shida. Lakini kwamba eti Hamas wanashinda, Hamas wamefanikiwa, wamefanikiwa wapi? Na vita vinaendelea, wamefanikiwa wapi? Wapi wamefanikiwa? Na vita vinaendelea. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Vita vya Iraki, Marekani alifanikiwa. Malengo makubwa aliyokuwa amejiwekea Marekani alifanikiwa. Moja ya malengo makubwa vita vya Iraki ni kudhoofisha Uislamu wenye itikadi kali, cha kwanza. Cha pili ni kumuondoa madarakani kiongozi mwenye misimamo ambaye alikuwa anahatarisha maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati, Saddam Hussein. Wakamnyonga. Wakamnyonga. Tena wako watu pale pale wengi tu ambao ni watu wa Iraki, wako watu pale pale walishirikiana na Marekani kumuondoa ama kuangusha utawala wa Saddam Hussein, wakamnyonga ndugu yao. Kama Waarabu wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao tu hawaelewani. Waarabu wao kwa wao tu hawaelewani. Wao kwa wao Waarabu hawaelewani. Ndio mambo yao wakati mwingine hayaeleweki, hawa huku hawa kule. Kwa hiyo sasa mambo mengi sasa hivi unaona Marekani ikashambulia tena Yemen. Lakini huku mtaani hapana. Wahuthi wako vizuri. Wahuthi wanajiweza. Wahuthi ni hatari sana. Yaani Marekani pia toboi.
Atoboa atoboa nini? Atoboa maboksi. Kwani wamekwambia Marekani anaenda kutoboa pale? Wamekwambia Marekani anaenda kutoboa pale? Ha, Marekani atoboi, atoboi nini sasa? Atoboa anatoboa nini? Atoboa vifungo, atoboi nini? Watu waangalie kutoboa. Watu wanaangalia malengo. Wanaangalia malengo ni yapi? Wahuthi ndio tunakubali wako vizuri. Hawa Wahuthi wameshawahi kumsumbua mpaka Mtume Muhammad. Hawa Wahuthi ndio walikuwa wasumbufu wakubwa kipindi Uislamu, dini ya Kiislamu imesimama. Wahuthi hawa wa Yemen hawa, sio Wahuthi, wa Yemen kwa jumla wao ndio walikuwa wapinzani wakubwa wa Mtume Muhammad, wapinzani wakubwa wa Qur'an. Hawa wa Yemen hawa wale mnaowaona hawa wameanza kusumbua leo. Wao kwa wao na ndugu zao, majirani zao pia Saudi Arabia na Yemen hawaelewani. Saudi Arabia na hao Wahuthi hawaelewani, miaka na miaka wanapigana wao kwa wao, majirani zao tu hawaelewani. Hawa Wahuthi wako vizuri, ndio wako vizuri, wamejipanga, wako vizuri kwa nafasi yao. Sasa unataka Wahuthi wasiwe vizuri? Wahuthi wako, ulitaka Wahuthi wasiwe vizuri? Wako vizuri, wamejipanga kwa nafasi yao, wako vizuri, lakini madhara yake ni makubwa. Wahuthi wanatumwa tu, washereheshaji wake ni kikundi. Irani anawatumia Wahuthi, Irani anatumia Wahuthi ili kufanya mambo yake Mashariki ya Kati. Mbona inafahamika tu, mbona iko wazi. Sasa hivi wanazuia meli zisipite kwa Bahari Nyekundu. Wahuthi wamesema kwamba wao wana shida na nani? Wao Wahuthi wana shida na nani? Wana shida na nani? Wana shida na Israeli. Lengo la Wahuthi, wana shida na Israeli, wana shida na Wayahudi, wana shida na Marekani. Lakini meli zinazopita ukanda Bahari Nyekundu unazilipua za nini? Unazikamata za nini? Ah, hizi meli bana, hizi meli bwana. Ah. Hizi meli bwana. Hizi meli hizi zina uhusiano, hizi zina uhusiano na Israeli, zina uhusiano na Marekani. Wanazilipua, wanakamata, wanaziweka ndani, eti kumshinikiza Myahudi, eti Myahudi aache kushambulia Gaza. Yaani kumshinikiza Myahudi aache kushambulia Gaza ni kushika meli zake, kufanyaje? Unawafahamu Wayahudi? Kwa hiyo ni mashetani wale. Wewe ni wabishi kuliko mnaofikiria. Kama Wahuthi ni wabishi, kama Hezbollah ni wabishi, kama Hamas ni wabishi, kama Islamic Jihad ni wabishi, kama Mujahidina ni wabishi, fahamu ya kwamba Wayahudi ni wabishi na wenyewe vile vile, tena ni wabishi zaidi. Oh, bwana Mpoki ulisema Mossad wako vizuri. Mossad wako sasa, nani amekwambia Mossad wako vibaya? Mbona wameshindwa? Mbona walishindwa kujua? Walishindwa kujua tishio la Hamas, walishindwa kuzuia. Nani amekwambia kwamba wao ni miungu, kwamba kila kitu wanaweza? Tukisema wako vizuri, inamaanisha kwamba basi wanaweza kila kitu. Wako vizuri maana wako vizuri kwa level zao, ila haimaanishi kwamba wako vizuri wanaweza kila kitu. Tukisema Marekani yuko vizuri, haimaanishi kwamba anaweza kila kitu. Tukisema Urusi yuko vizuri, haimaanishi kwamba Urusi anaweza kila kitu. Tukisema Mossad wako vizuri, haimaanishi wanaweza kila kitu, ila wako vizuri, wajitahidi kwa nafasi yao, wako vizuri kwa mambo yao, wako vizuri kwa mambo yao, wao wako vizuri. Juzi hapa wameua viongozi. Juzi hapa wameua viongozi. Wameua kiongozi Wasani yule, Saleh Al-Arouri wamemuua pia, kiongozi wa Hezbollah ameuawa. Juzi hapa kiongozi mkubwa. Kazi ya nani hiyo? Kazi ya nani hiyo? Kazi ya Mossad. Haya, huyu Al-Arouri wa Hamas pia ameuawa. Kazi ya nani hiyo? Kazi ya Mossad. Na wataendelea kuwa viongozi, wataendelea kuwa viongozi kila siku, kadri siku na wataendelea kuwa viongozi. Niliwaambia, tunaona wa Hamas wako vizuri, ndio wako vizuri, lakini sasa Myahudi ni mbaya zaidi, Myahudi ni shetani zaidi. Yaani mtu wa ovyo wa ovyo ambaye haogopi kuwa kama Myahudi ni mbaya zaidi. Na waliomfundisha vita na roho mbaya Myahudi ni hawa hawa Waarabu.
Ni hao hao Waarabu, majirani zao hao hawa. Mwanzoni walionya watu, jamani, msiingilie ugomvi, acheni. Hezbollah walionywa, hapana, haiwezekani. Wabishi watu, wabishi watu. Haiwezekani Myahudi hawatesa wa Palestina. Mlikuwa wapi miaka yote 75 mnaangalia tu? Haiwezekani jamani, acheni, acheni haya mambo, msiingilie huu mgogoro, acheni, mtasababisha majanga makubwa. Hapana, haiwezekani. Hezbollah wakawa bishi kabisa, maroketi maroketi maroketi. Haya, kiongozi wao amemuua juzi kati hapo, na watu wengine 6 wamekufa katika hao. Kuvimba kuvimba macho, kuvimba kuvimbiana, wameamua kumalizana. Tunasema amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Hakuna. Blinken alizunguka Mashariki ya Kati, Saudi Arabia, nenda Uturuki, Israeli, Palestina, wanaonya jamani, acheni. Wahuthi hao wakavimba, Wahuthi wakavimba, Wahuthi wakavimba, wako na waendelee kuvimba tu, sababu kwenye vita mnaga mshindi, waendelee kuvimba. Watu wakavimba, watu wakavimba, watu wakavimba. Haya, sasa hivi Yemen inapigwa sasa hivi, wameanza mtaanza muda si mrefu. Marekani huwa raia, mtaanza muda si mrefu, mchelewi kuwasifia mjambo, lakini mtaanza muda si mrefu. Marekani sana huwa raia wa Yemeni, Marekani huwa raia wa Yemeni. Mshasahau tayari mlichokifanya nyuma, mshasahau ndugu zangu nyinyi. Iombeni amani dunia, iombeni amani dunia. Saudi Arabia yuko pale, Saudi Arabia ndio anayetumika kuipiga Yemen sasa. Saudi Arabia ndio anayetumika kuipiga Yemen sasa, ni Saudi Arabia, ni Saudi Arabia. Niliwaambia hao wanyama wa Arabu wao kwa haya. Afrika Kusini anatumika vibaya. Afrika Kusini, mahakama zako za chochoroni, hizo mahakama za chochoroni, hizo mahakama waliozianzisha ni Wayahudi wenyewe. Umoja wa Mataifa ulipiga kura mara ya kwanza, mataifa 120 hawataki Israeli aendelee kuua watu wasiokuwa na hatia. Wakapiga kura mara ya pili, mataifa 150 wakaazimia kuionya, kuitaka Israeli isitishe vita. Amesitisha? Amesitisha. Ndio maana tukawaambia mama, Umoja wa Mataifa huo wameanzisha wao wenyewe Wayahudi. Leo hii mnakuja mahakama, mahakama, mahakama. Amewaambia Benjamin Netanyahu kwamba hiyo mahakama ni upuuzi, hiyo mahakama ni ushenzi. Hawafuati hiyo mahakama. Tuliwaambia lakini mwanzoni, hapana, nyie mnaongea tu, nyie mnaongea tu. Tunawaambia ukweli. Tukiwasifia sana, hao wako vizuri, hao wako vizuri, hao wako vizuri, hao wako vizuri. Watu wanaangamia, watoto wanakufa, hali ni mbaya.